Mwanadada Jacqueline Wolper amekutana na nguvu ya timu Hamisa ambayo imekuwa ikimshambulia sana sasa hivi kwenye peji yake. Ukipita kwenye posti zake tatu za mwisho zimekuwa na matusi mengi sana ya timu Hamisa.
Bwana bwana.
Na hii ni kutokana na interview ambayo aliifanya siku za hivi karibuni kupitia kipindi cha The Trend Show, kipindi ambacho kinaruka kupitia TVE na kinaendeshwa na Cynthia Mzirai pamoja na Mimi Mars, au sio?
Kabisa kabisa.
Sasa kwenye interview hii kilichomfanya Wolper atukanwe ni kwamba aliweza kueleza ile scenario nzima ya kile kilichokuwa kinaendelea kipindi kile kwa Hamisa Mobetto.
Kipindi kile
Kipindi kile battle la Hamisa Mobetto na mbwa na nini wakawa wanamtukana sana, mambo yale ya timu Zari na timu Hamisa kipindi kile.
yeah. Watu wanamkompea na mbwa nini, wanamfananisha Yeah.
Wolper anasema alijaribu sana kumtetea Hamisa kipindi kile, umeona? Na anasema kuna picha ambayo ilikuwa ina trend, picha ambayo inamuonesha watu walitengeneza kumweka Hamisa alafu wakaweka pamoja na picha ya mbwa, wakaiunganisha kwa wanamfananisha naye, unaelewa?
Na mbwa Yes.
So anasema Wolper alichukua ile picha yeye na kuweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kumficha yule mbwa akamwacha Hamisa, umeona?
Yeah. Yeah.
Na akaandika pale kwamba mnachokifanya nyinyi watu wa udaku ama watu ambao mnaandika mambo haya sio kizuri.
Sio kizuri Kwa jambo jema kabisa, si kwa ubaya.
Kwa hiyo alikuwa kama anamtetea Hamisa. Ehe. Yeah, lakini anasema kwa mujibu alichokiongea Wolper humo ndani, anasema kwamba alishangaa kuona pengine Hamisa alikasirika kutokana na kile pale. Na baadaye pengine akaanza kutuma watu wamtukane na vitu vingine kama hivyo. Sasa interview hii baada ya kuwa imeenda mbali na vipande vyake kuzagaa huko mtandaoni, watu sasa hivi wameamka tena na kuanza kumshushia matusi mazito sana Jacqueline Wolper kwenye peji yake. Na amekuwa akiandamwa na matusi haya.
Bwana bwana.
Ukipita sasa hivi kwenye hizo posti zake kama nilivyosema, posti tatu za mwisho, unaweza kukuta jinsi gani pengine watu wamekuwa wakimshushia mvua ya matusi, unajua zile.
Wanaye timisa hiyo, watu wanaye.
Yeah.
Mimi najiuliza kitu kimoja kwamba kosa la Wolper liko wapi? Umeona amekosea nini? Kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa lishapita la zamani, na of course tuliona alifanya kipindi kile, na lengo lake lilikuwa ni kumtetea mwanamke mwenzake, msanii mwenzake pia wa filamu Hamisa, si ndio manake?
Yeah. Yeah.
So ikapita. Baada ya interview ya juzi kati hapa kuzungumzia hilo swala, Team Hamisa amekuja upya tena kuanza kumshambulia Wolper yani.
Yeah.
Sasa sijajua yani watu wanataka nini mzee baba.
Bwana, kweli imekuwa ni changamoto. Sasa Wolper mwenyewe by the way, baada ya kuona matusi yamekuwa mengi, ameweza kuweka hii post alafu akaandika, I say AJT kiki ndio nini? Hashtag acheni uchonganishi, tafuteni pesa. Hashtag kwa tiba zaidi kaangalie full interview. Hashtag msidili na vipande, msidili na vipande, anamaanisha vipande vipande vya interview, kwa sababu watu wamekuwa wakimtukana kutokana na vipande ambavyo vinasambaa mtandaoni.
Vya interview ya kweli. Kile kimoja tu kile ambacho wamekichukua pale.
Ehe. Yeah, afu akaendelea kwa kusema P zenu. P zenu anamaanisha ni tusi likawatukana. Ni maumbile ya mwanaume, unaelewa?
Kwa hiyo sisi wabwanga sasa hapo.
Kwa akasema P zenu.
Watukana sisi hapo.
Amewatukana hao ambao wanamtukana. Hashtag mbwa na nusu. Mnajua kuchamba nyie. Hashtag nikifungua peji ya kuchamba mtaenda kusoma upya kenge nyie.
Nataka funge peji ya kuchamba na yeye.
Nirudia alichokisoma. I say AJT kiki ndio nini? Hashtag acheni uchonganishi tafuteni pesa. Hashtag kwa tiba zaidi kaangalie full interview. Hashtag msidili na vipande P zenu mbwa na nusu. Mnajua kuchamba nyie. Nikifungua peji ya kuchamba mtaenda kusoma kenge nyie.
Du.
Umeona eh?
Kweli kweli imemfika shingoni.
Matusi naye kajibu matusi mazito sana, unaona eh?
Imemfika shingoni.
Sasa watu wamekuwa wakimshambulia kuona kama anatafuta kiki kwa Hamisa.
Anatafuta kiki ya hivyo.
Kwa sababu ukiangalia hata comments za matusi ambazo zinamtukana hapa, anasema kwa wengi wanadai kwamba wewe unataka kutafuta kiki kwa Hamisa Mobetto, ulishapotea na vitu vingine kama hivyo, so unataka kurudi kwa style ya Hamisa Mobetto.
Unajua mashabiki bwana wanakuwa na kila mtu ana akili yake.
Yeah.
Nimeona mmoja anamwambia dadangu umesaulika sana, fanya mpango na wewe uko kate utumbo wako.
Umeona sasa?
Kate utumbo ndio kuzungumza. Unaona? Kwa hiyo sijajua, unajua unasemaga watu mtandaoni kila mtu ana akili yake, unasemaga sana.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunawaacha tu. Ndio maana baadhi ya mastaa wanakuta hawajibu mashabiki. Wewe utamshambulia na kaa kimya tu, kwa sababu unapokuwa unamjibu mtu ndipo unamkaribisha akushambulie sana.
Sasa Wolper kuvunga hawezi, yani kukaa kimya hawezi, yani ukinini anakupasua hapo hapo, ukimpasua naye anakupasua.
Yeah, kweli yani anakupa pwa pwiki pangani inaitwa hiyo.
Inaitwa?
Pwiki pangani.
Unasema nini?
Pwiki pangani. Pwiki
Maana yake nini?
yani hapo kwa hapo.
Papo kwa papo.
Pwiki pangani.
Pwiki pangani. Hiyo noma kweli.
Yani hiyo urembi yani za uso. Mitama ya shingo yani.
Tama ya shingo.
Hakuna kuwema kama mbwa choka.
Mbwa choka.
Anyways, so kinachoendelea kwenye page ya Wolper ndio hicho. Unafahamu sasa hivi Wolper by the way yuko nje ya Tanzania.
Yeah, yupo Thailand.
Anakula bata, sijui ni nchi gani?
Yupo Thailand.
I think ni Thailand, au sio?
Thailand, yeah.
Anakula bata refu sana huko na pengine ameenda kwa masuala yake mengine ya kibiashara na nini, au sio?
Yeah.
Sasa watu wamekuwa wakimshushia mvua hii na yeye anapambana nao vilivyo kwa sababu Wolper naye tunasema ni mtu ambaye huaga hawezi kuvunga, hanaga simile. Ukimwekea naye anakuwekea hapo hapo.
Yaani ifike wakati eti watu waogope kumzungumza Hamisa. Kwa kuwa ukimzungumza tu wanatafuta kiki na kuogopa Timisa. Ila wanashambulia sana.
Umeona? Anyways, pengine una mtazamo gani kuhusiana na hili? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Yes.
Usigeuze gazeti baby.
Itakuwa la Kichina.